Leo nataka nikuweke wazi kwamba kuambiwa kupendwa tu, unaweza kuambiwa tu na kila mtu, yaani hata muda mwingine ambaye unaona anakuambia nakupenda, hilo sio tatizo. Tatizo ni kujua, je, anatenda kila anachokisema? Yaani kupenda na kutamka kukupenda sio shida, lakini lazima umpime mpenzi wako kwamba kile anachokisema kina reflect kile anachokifanya. Anasema anakupenda, anakujali, anakuthamini, anakusikiliza, yupo tayari kujitoa kwa ajili yako, au ni mtu ambaye ukipitia changamoto tu anakimbia, anaishia mtini. Kwa hiyo muda mwingine kuambiwa maneno utaambiwa sana, kubembelezwa utabembelezwa na kila mtu, hata yule tapeli atakubembeleza, hata mtu yule ambaye hana malengo na wewe mazuri atakwambia tu, kwa sababu maneno kila mmoja amebarikiwa, ila vitendo wamebarikiwa wachache ambao wana mapenzi ya dhati. Lakini pia kwenye matendo usiangalie kwamba kwa sababu nilikuwa na shida ya hela akanisaidia. Je, unahisi sababu ya kukupa pesa ni nini? Lazima ujiulize hilo swali. Je, anataka mlale wote? Anataka mfanye mapenzi au amejitoa tu basi, ila ni kwamba haujamlilia shida? Lakini tofautisha pale. Mwingine anaweza akupe kwamba sasa ili mradi tu aonesha anakupenda, lakini ameumia ndani ya moyo kwa sababu umelialia. Nataka nikwambie hivi kwamba unapokuwa kwenye uchumba, tengeneza mazingira kwamba unaweza kusimama wewe kama wewe bila kuwa ni mzigo wala tegemezi kwa mpenzi wako. Hapo ndo utaweza kumpata mpenzi wa kweli anayetoa au anayekuhudumia au anayeweza kujitoa kwa ajili yako bila kuoneshwa hali ya uhitaji. Kwa sababu ukiwa kwenye uchumba mwingine anaweza ajitoe kwako ili mradi tu kwa sababu umelia shida, umelia njaa, akupe, lakini ndani ya moyo wake anawaza hivi kwamba ngoja nimpe, lakini namlia timing, lazima ataingia 18 zangu. Sasa mahusiano yako ulionayo, usije ukatengeneza mazingira ya hivyo kwamba mpenzi wako sasa anaanza kukulia timing kwamba ulipe kile kitu anachokupa, kwa sababu kwenye mahusiano yoyote ambayo uko tayari kuachilia mikono ya kuombaomba kwenye kipindi cha uchumba, unatengeneza mazingira ya kumfanya mpenzi wako sasa atoe kama anakukopesha. Ina maana anatengeneza mazingira apate kitu fulani kwako ili alipe gharama. Sasa mahusiano yoyote ya uchumba ambayo mpenzi atakupa kitu alafu ni kama anatoa ili apate faida fulani, jua unaumia. Maisha yako ya uchumba, hakikisha unajitegemea wewe, usiwe mhitaji, usiwe ombaomba, wala usionyeshe hali yoyote ya kutia huruma wala ya uhitaji. Tamaa zako zitakuponza, uhitaji wako wa hali ya nguvu utakuponza, kuchagua chagua kutakuponza, na kuwa ni mtu ambaye hauna misimamo na hauna hofu na Mungu, hiyo vitu vitakuponza. Ndio maana mimi leo nataka tengeneza maisha yako ya thamani. Kwani kutengeneza maisha ya thamani kuna gharama gani? Hata kama akiondoka mtu asiye sahihi, Mungu atakutengenezea mtu mpya as long as unamheshimu, unamjali, unamthamini Mungu wako. Nataka leo anza kubadilika, usiendeshwe tu na tamaa zako. Tamaa, hata upewe pesa, hata uhudumiwe vipi, kama una tamaa haiwezi ikaisha. Utavaa nguo hii, nguo nyingine itapita, utakuwa na tamaa. Utapata pesa hii itaisha, utatamani kitu. Lakini je, malipo yako kwenye yale mambo unayoyapokea kwenye uchumba ni yapi? Utahitaji ulalo, utahitaji mara utumike jinsi anavyohitaji, atakuendesha kihisia, atakuendesha kiakili, atakufanya ni kama mtoto mdogo muda mwingine. Muda mwingine ndio huyo huyo anayekuumiza na unaanza kumlilia kila siku. Maisha yako usipoweza kubadilika na kuwa na misimamo yako kwenye maisha, utafanywa kila siku kuwa ni sehemu ya kuumia, sehemu ya kutembelea, sehemu ya kituo cha utalii. Maisha yako leo lazima uyatetee na yawe ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Karibu kwenye darasa la Love Life Academy, sehemu unakopata ushauri wa kimahusiano, ushauri wa namna ya kumrudisha ex wako, ushauri wa namna ya kutengeneza mvuto wa hali ya juu kwenye mahusiano, ushauri wa namna ya kuteka na kuendesha akili na moyo wa mpenzi wako, lakini kupendwa kwa dhati kupitiliza. Nataka nikupe uhakika kwamba ukijisajili kwenye darasa letu hili Kupitia namba yangu nimeitoa pale kwenye platform mwanzoni pale. Hakika kuna vitabu vingi vimeandikwa, utapata. Maisha ya mahusiano yatakuwa rahisi, utapendwa kupitiliza. Kwa hiyo hautokuwa na changamoto yoyote kwenye mahusiano. Mimi nakutakia mafanikio mema. Hakika jiunge nasi ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Usisahau kusubscribe. Be a shining star. Thank you for watching.